Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na silsila yetu ya darsa kuhusu sifa ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya sita. Na katika sehemu ya sita hii tutaangazia kuhusu kuchanganya kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya sura zinazofanana na nyinginezo katika rakaa. Dada zangu katika imani, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiunganisha baina ya anadhair, yani sura yani zilizofanana katika maana na ni kama yani zile ambazo zote zina nasaha, zina maamrisho au visa. Na miongoni mwa sura za mufassal nazo zilikuwa ni sura ambazo zimekubalika kuwa yani zinazomalizia yani Qur'an mwisho au mwisho ya Qur'an, na mwanzo wake ni Suratul Qaf, yani sura nambari 50, yani kwa rai iliyo sahihi zaidi. Dada zangu katika imani, hivyo basi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma yani set au jozi, yani mojawapo za sura zifuatazo katika rakaa moja. Kwanza kabisa yani Suratul Rahman ambayo ni sura nambari 55 katika mipangilio ya Qur'an, na aya zake ni 78, na alikuwa akisoma yani katika rakaa moja, yani Suratul Rahman. Kwa mfano Suratul Rahman ambayo ni sura nambari 55 na aya zake zikiwa ni 78, na katika raka nyingine alikuwa akisoma Suratul Najm ambayo ni sura nambari 53 na aya zake ni 62. Na pili kadhalika alikuwa akisoma katika rakaa sura Al-Qamar ambayo ni sura nambari 54 na aya zake ni 55, na kadhalika katika rakaa nyingine alikuwa akisoma Al-Haqqat ambayo ni sura nambari yani 69 na aya zake ni 52. Tatu kadhalika alikuwa akisoma katika rakaa Suratu At-Tur ambayo ni sura nambari 52 na aya zake ni 49. Na katika rakaa nyingine alikuwa akisoma Surat Adh-Dhariyat sura nambari 51 na aya zake ni 60. Nne kadhalika alikuwa akisoma katika rakaa sura Al-Waqia ambayo ni sura nambari 56 na aya zake ni 96. Na katika rakaa nyingine alikuwa akisoma sura Al-Qalam ambayo ni sura nambari 68 na aya zake ni 52. Tano kadhalika alikuwa akisoma katika rakaa sura Al-Ma'arij sura nambari 70 na aya zake ni 44, na katika rakaa nyingine alikuwa akisoma An-Nazi'at ambayo ni sura nambari 79 na aya zake ni 46. Sita kadhalika alikuwa akisoma sura Al-Mutaffifin ambayo ni sura nambari 83 na aya zake ni 36, na Abasa ambayo ni sura nambari 80 na aya zake ni 42. Saba kadhalika alikuwa akisoma sura Al-Mudaththir ambayo ni sura nambari 74 na aya zake ni 56, na katika raka nyingine alikuwa akisoma Surat Al-Muzammil sura nambari 73 na aya zake ni 20. Nane kadhalika alikuwa akisoma Suratu Dahr Hal ata ala al-insan, ambayo ni sura nambari 76 na aya zake ni 31. Katika raka nyingine alikuwa akisoma Surat Al-Qiyama, sura nambari 75 na aya zake ni 49. Kadhalika alikuwa akisoma Suratun Naba ambayo ni sura nambari 78 na aya zake ni 40. Na katika raka nyingine alikuwa akisoma Surat Al-Mursalat ambaye ni sura nambari 77 na aya zake ni 50. Na 10 kadhalika alikuwa katika rakaa akisoma Surat Ad-Dukhan, naye ni sura nambari 44 na aya zake ni 59. Na kadhalika katika raka nyingine akisoma Surat At-Takwir naye ni sura nambari 81 na aya zake ni 29. Dada zangu katika iman, mara nyingine kadhalika alikuwa akiunganisha baina ya sura kutoka yani sabaat ay atwiwal, naye ni sura saba ndefu kama Al-Baqara, An-Nisa, Al-Imran katika yani raka moja kwenye swala ya usiku. Na dada zangu katika iman, haya yameripotiwa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Na pia alikuwa akisema swala bora kabisa ni yenye yani kisimamo kirefu, na haya yameripotiwa kadhalika na Imam Muslim na At-Tahawi. Dada zangu katika iman, ama kuhusu ruhusa ya kusoma Suratul Fatiha peke yake, dada zangu katika iman, Muadh bin Jabal radhiallahu anhu alikuwa akiswali swala ya Isha pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akirudi huwaswalisha wenzake. Usiku mmoja aliporudi, yani aliwaswalisha na akaswalisha pia kijana mmoja katika watu wake wa Banu Salama aliyeitwa Sulaim. Lakini swala ilipokuwa ndefu kwa yule kijana Sulaim, alijiondoa katika ile swala na akaswali pembezoni mwa msikiti, kisha akajiondokea na ngamia wake akaondoka. Muadh radhiallahu anhu alipomaliza kuswali alielezwa yaliyotokea, akasema, bila shaka kijana huyu ana baadhi ya unafiki, nitamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyafanya. Na yule kijana naye akasema, nami nitamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam yani ulivyofanya ewe Muadh. Kulipopambazuka, dada zangu katika imani, walikuja wote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Muadh radhiallahu anhu akamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya yule kijana. Kijana akasema, ewe Mtume wa Allah, yeye yani Muadh, yeye hukaa na wewe muda mrefu, kisha anarudi na kuturefushia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, je, wewe ni mfitini ewe Muadh? Akauliza, je, wewe ni mfitini ewe Muadh? Na akasema kumwambia yule kijana, vipi unafanya unaposwali ewe mtoto wa ndugu yangu? Akajibu yule kijana Sulaim, nasoma kifungulio cha kitabu, kisha namuomba Allah pepo na najikinga kwake kutokana na moto. Na hakika mimi sielewi yani dandana yako na dandana ya Muadh. Neno dandana linamaanisha yani mtu kusema maneno kwa madaha na kusikiwa mvumo wa maneno yake, lakini hayafahamiki. Ni karibu kidogo na yani kunong'ona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sulaim, huyu kijana, hakika mimi na Muadh tuko katika hayo hayo mambo mawili au mfano wake. Msimulizi alisema kuwa yule kijana akasema, lakini Muadh ataelewa watakapokuja watu wakapewa habari kwamba adui amefika. Msimulizi akasema hivyo adui wakaja na yule kijana akafa shahidi. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Muadh, amefanya nini yule aliyejadiliana nami na wewe? Akasema Muadh kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe mjumbe wa Allah, amemsadikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nami sikuwa mkweli, kwani kijana yule amekufa shahid. Dada zangu katika iman, haya yameripotiwa na Ibn Khuzaima katika sahihi yake nambari 1634 na Al-Baihaqi kwa isnadi yake sahihi. Na pahala penye ushahidi kutokana na hadith pako katika Sahih Abu Daud nambari 758, na asli ya kisa chenyewe kipo katika Sahihain ya Al-Bukhari na Muslim. Dada zangu katika iman, takomea hapo kwa leo na barakallahu fikum.